Tuangazie bila shaka kuboreshwa kwa soka la humu nchini, hasa shirikisho la soka humu nchini FKF basi limeweza kuandaa mafunzo kwa makocha, zaidi ya makocha 15 basi wameanza hii leo mafunzo katika taasisi ya elimu maalum ya Kisii hii leo mtazamaji, ambayo yanaendeshwa na afisa wa shirikisho la soka barani Afrika CAF na lile la dunia FIFA mtazamaji, ambaye ni raia wa Afrika Kusini Abraham Mebratu mtazamaji. Kulingana na Mebratu, wakufunzi wana jukumu kubwa bila shaka la kuweza kuboresha ama kuchangia katika ukuaji wa soka la humu nchini. Afisa mkuu mtendaji wa FKF basi ambaye ni Barry Otieno amesema kuwa hii ni nafasi bora kwa makocha nchini kuboresha maarifa yao hasa inapokuja wakati wa maamuzi uwanjani. Tuwasikize kisha tuzungumze kidogo, alafu tuzamie kombe la FKF mtazamaji.
And I'm here to conduct the CAF instructors course for the elite new instructors. So the aim of the course is to give recognition to the courses based on their level and to categorize them based on their activities and performance that they will show in the next 10 days. And yeah, as you know that CAF is introducing the new convention and preparing new instructors in the continent. So once you get quality instructors in the country, you can have quality coaches, and those coaches will produce quality players. Then we can see in the field beautiful game, and we can have a strong national team in all age categories, women and men's side.
You need to have coaches of the coaches who are also qualified and capable of doing the good job. So I think it's positive in the right direction. Once we get quality teachings, then we can pass the knowledge to the coaches, then the coaches can pass the knowledge to the players. So it's very important. And again, it's coming at a time where CAF has done a new convention where they're also grading their coaches in terms of we have D license, which is the lowest, and then we go up to pro license.
Being a CAF instructor is much bigger. It's what a lot of us are looking for. A lot of coaches and instructors want to be CAF instructors so that you can instruct at home, make the difference, and also instruct away from home.
We always say that education is power, and for me to be a CAF instructor, first of all, is to get the knowledge, and I think the knowledge which I'll get here is try to help Kenyan football in each and every capacity and in each and every situation. And I believe that it's just a matter of working hard. We want to see our football growing. We need to have good instructors, good teachers who understand the football knowledge. And it's a matter of sharing. A few of us have been selected, and it's just for us to know that the whole of Kenya is waiting for us and to see what we can do. But for me, I'm happy to be here, and I know that whatever I'll acquire, our community will help.
Bila shaka ni jitihada pale za shirikisho la soka nchini FKF na wakiweza kuandaa mafunzo kwa makocha ili kuona kwamba basi nasi tunafikia viwango vya kimataifa. Makocha wetu kutoka humu nchini wanatoa basi usukani wa kuviongoza vilabu vikubwa bara Afrika na takote duniani. Kongole hasa zaidi na kila la heri kwa makocha wote ambao wanashiriki mafunzo hayo ya siku 10 katika shule ya elimu maalum pale Kisii Kasarani.